Asante sana.
Mara ya pili mfululizo mnachukua kombe hili la Azam Sports. Pengine tueleze furaha yako kama mchezaji.
Kwanza nimshukuru Mungu, ni msimu mrefu na ligi ilikuwa ngumu. Yote kwa yote namshukuru Mungu tumeweza kutoa tena kwa mara ya pili.
Kulikuwa na ugumu gani kucheza na Azam FC, timu ambayo ulishacheza?
Ugumu ulikuwepo. Azamu timu nzuri, imesajili vizuri na kama mwenyewe uliona mechi ilikuwa ngumu, ila namshukuru Mungu tumeweza kuibuka na ushindi.
Sababu umekuwa ni msimu wa aina gani kwako kwenye soka?
Mimi nadhani msimu wenye mafanikio sana kwa sababu tumeweza kubeba makombe yote. Kwa hiyo ni msimu mzuri kwetu.
Watu wamezungumza.
Msimu ujao utakuwa namna hii ama unafikiri itakuwa ni zaidi ya hapo?
Mimi naamini utakuwa msimu mzuri na msimu mgumu kwa sababu kila timu itaenda itajiandaa, ila mimi naamini sisi tutajiandaa vizuri na tutaweza kutetea mataji yetu.
Watu wamezungumza kwamba pengine hii ndio Yanga bora kuwahi kutokea. Umecheza mpira muda mrefu, umeiona kabla hujawa Young Africans. Wewe unazungumzaje kuhusu hili?
Mimi siwezi kusema Yanga bora kwa sababu kuna Yanga nyuma imepita, mimi sijaiona. Ila kwa kizazi chetu mimi naamini hii ndio Yanga bora.
Kwa kizazi chenu. Momenti ipi nzuri kwako msimu huu?
Abubakari, mara mbili mfululizo, lakini mara 29 kwenu kutoa nini kombe la NBC Premier League kwa bara Tanzania bara, lakini hiki kitu kimekuwa na matamanio makubwa sana kwa mashabiki kuona siku moja mkifanya vizuri zaidi kimataifa. Mnawaahidi nini msimu ujao haswa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Tunaahidi mashabiki kwa sababu msimu huu tumecheza fainali. Mimi naamini tulikuwa muda mrefu hatujafika mbali mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo tumecheza fainali, tumeona la ya kombe la shirikisho na klabu bingwa. Kwa hiyo mimi naamini msimu ujao tutafanya vizuri zaidi.
Ni kitu ambacho niseme
Kwa sababu pia ukiangalia ratiba yetu sisi ilikuwa inatubana kwa sababu wachezaji wengi tulikuwa tumechoka, lakini kikubwa kwamba huu ni mchezo wa mwisho, tukaona kwamba lazima tuache kila kitu tuweze kufanya kazi, kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuchukua ubingwa huu wa mwisho.
Kabla ya mchezo kulikuwa kuna pressure yoyote mnakuja kukutana na timu ambayo kama ilikuwa na muda mrefu kidogo kwenye maandalizi?
Pressure haikuwa kwa kiasi hicho kwa sababu ni Azam ni timu nzuri pia, lakini tunawafahamu kiundani. Kwa kikubwa tu ni walimu kupokea kile ambacho walitupa kukifanya katika mchezo huu na kuweza kukifanya kwa asilimia 100, ndio maana tumefanya vizuri katika mchezo huu.
Leo vipi fainali dhidi ya Azam? Upinzani wao ni ule ambao Mayele aliuzungumza au nyinyi mmeonaje?
Upinzani ulikuwa mzuri tu, lakini kikubwa kwa sababu sisi tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huu na tulikuwa tunalitaka kombe hili, ndio maana tumefanya vizuri.
Kama kapteni msaidizi kwa mara ya pili mnachukua kombe la Azam Sports, unajisikiaje na nini ulikuwa ukizungumza na wenzio kabla ya mchezo?
Ni furaha na pia ilikuwa katika mazungumzo kwamba lazima tupambane kuweza kulichukua kombe hili kwa sababu ni msimu wa pili tunachukua, lakini tunahitaji kuendelea kulitetea kila siku ambapo tukiwa tunapata nafasi ya kulitetea lazima tulitetee kwa asilimia 100, na ndio maana kila mchezaji ameweza kujitoa kwa asilimia 100 kuweza kulichukua kombe hili.
Tunaamini kwa msimu huu mmerudisha furaha kubwa iliyopitiliza kwa mashabiki wenu, kombe la ligi, ngao ya hisani, FA.
Ya, naamini kwa sababu kile tulichochukua msimu uliopita na msimu huu tumeweza kuchukua pia.
Kitu gani mlikuwa mkihamasishana baada ya kupata goli la kwanza?
Kikubwa kwanza lazima tulilinde goli letu tulilopata, lakini pia tuweze kufanya vizuri kuweza kuongeza magoli mengine.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Yanga ya msimu huu pengine ndio Yanga bora kuwahi kutokea. Wewe unazungumziaje? Upo ndani unatazama wachezaji wenzako wanachofanya na wewe pia unachokifanya uwanjani.
Naweza kukubaliana nao kwa sababu wao ndio waliona Yanga zilizopita na Yanga hii, lakini mimi pia naona kweli ni timu nzuri, ni timu ambayo ina kila aina ya mchezaji na ndio maana tunaweza kupata mafanikio.
Mnarejea sasa katika mapumziko, kama mchezaji binafsi tuambie nini unaenda kufanya ili kuendelea kuboresha au kutunza kile ambacho unacho kama mchezaji?
Kikubwa kama mchezaji, kwa sababu ni kipindi cha mapumziko, lazima nipumzike vizuri kwa sababu kuna mashindano ambayo yanakuja tena mbele ya msimu ujao, kwa hiyo lazima nipumzike, nirudishe energy ambayo nimeweza kuitumia katika msimu huu ili niweze kupata nguvu kwa ajili ya msimu unaokuja.
Mnaelekea kwenye tuzo usiku wa leo, pengine nini ambalo unaliona katika wachezaji ambao wote wapo katika vipengele tofauti tofauti?
Mi naona kila mchezaji alifanya vizuri na katika kila kipengele, na mimi kwa wale wachezaji ambao wapo na mimi watafanya vizuri kwa sababu wameweza kufanya vizuri katika msimu huu.
Medali ipi ina thamani sana msimu huu?
Zote zina thamani.
Zile za CAF.
Zote, zote, zote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Wakati huo nashukuru kwa dhati kabisa viongozi wakiongozwa na mgeni rasmi wa mchezo wa leo, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kidama, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Shiriki zoezi hili kikamilifu.
Wakitafuta pa kumpa lawama, wanampa lawama kocha na wanamfukuza. Basi kifanya vizuri pia yeye ndo anatakiwa kuwa wa kwanza kuwa credited. So nafikiri kocha Nabi anastahili pongezi kwa kiasi kikubwa sana. Amefanya Young Africans kuwa Yanga tofauti kwenye michuano ya ndani, lakini pia kimataifa. Haushangazwi kuona Young Africans wamekuwa bora kwenye mechi hii ya finali kwa sababu yani they have been outstanding katika mechi nyingi ambazo wamecheza za ligi na kwenye kombe la shirikisho la barani Afrika. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama kuna sababu utaitafuta ya Yanga kufanikiwa zitakuwa ni nyingi, lakini core factor itakuwa ni ubora wa benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi.
Aliwacha tuwazungumzie wapinzani wa Yanga wa Azam FC walikuwa wameharibu sana kipindi cha kwanza, naweza nikasema hivyo, mpaka wameruhusu goli, lakini kwenye kipindi cha pili walikuja kama nafasi fulani hivi. Nini ambacho kimesababisha labda wao kupoteza ama performance yao ilikuwaje?
Huwezi kuwalaumu Azam FC kwa sababu nadhani walikuja na mbinu ambayo